Sisi hatukujua, mimi nataka kusema tu ukweli. Alibeba sanduku lake akaniambia nimpe pesa, yeye yuenda Nairobi. Na kunipigia simu niliweza kwenda kuona mtandao, marafiki zake wakimwambia hongera hongera. Sasa nikachukua simu nikamwambia hongera waongerewa nini? Naongerewa ninashinda mimi Mr. Kenya. So pale niliweza kuamka kwenye usingizi. I have a son who can make it.
Chanda chema huvishwa pete na kila mchumia juani hulia kivulini. Misemo hii miwili imepata maana ya wazi baada ya kijana huyu mwenye ulemavu wa kutosikia kuibuka mshindi katika mashindano ya maonyesho ya ulimbwende au fashion show yaliyofanyika nchini Tanzania jijini Dar es Salaam katika kitengo cha mataifa ya Afrika. Akizungumza kupitia mkalimani wake, kijana huyu ameeleza kuwa haijakuwa safari ya rahisi, lakini aliweza kufuzu mashindano hayo ya kitaifa yaliyofanyika Nairobi na kisha kuibuka mshindi wa kwanza katika kitengo cha mashindano ya Afrika nzima.
They went to Nairobi there. All deaf people were there. When they started plans for competition from different counties, then first they started with training for 2 days. Then the final day, we started competitions until the time judge I chose him. He was very surprised and proud of Mombasa County. So proud, thank God that Kenya ilikuwa number 1. Then they chose the winners and he was the winner. Alikuwa top Kenya, Africa. Life ilikuwa hard. The challenge ni fund, money. I had financial challenges. Sometimes anatumia pesa yake. Also babake amemsaidia kutafuta kidogo kidogo, akiongeza akatumia kupanda ndege. Pia mama amemsaidia pesa yake, akamnunulia nguo, viatu, kwenda hospital for hospital checkups, healthy, favor, everything, chakula, pali pa kulala. Mama ndiye alitoa pesa na baba kidogo kidogo anaongeza.
Anotum ambaye ni mamake ameeleza kuwa yeye kama mzazi haijakuwa rahisi kulea mtoto mlemavu, ila alijipa moyo na kumsaidia ili kutimiza ndoto yake ya talanta mbali na kile alichosomea, huku akiwataka wazazi wenzake walio na watoto walemavu kuwatoa nje na wala si kuwafungia kama wanavyofanya baadhi ya wazazi.
Mtoto ambaye leo tunasherekea ni mtoto wangu wa pili. Mtoto limzaa tukija kufahamu kuwa haezi kusikia wala kuongea akiwa na miaka 3. Tumemlea, si rahisi kama mheshimiwa alivyosema, kulea mtoto mlemavu katika jamii si kazi rahisi. But kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kumlea, tukaweza kukaa naye. Kweli talent yake ni mtoto, tukimuona ni mtoto apenda mambo mazuri, kujipanga, usafi katika nyumba yangu, watoto wangu watatu, yeye mipango yake tofauti na wenzake. Lakini sikujua ataweza kufika kiwango alichofika. Amesoma mpaka kidato cha 4, ana mafunzo, yuko kwenye college anasoma upishi, chef, is a chef. Hapa tumefika kama wazazi tuliweza kuwa na mshangao, tuliweza kuona hawezi. Kama wazazi ama jamii tuliweza kuona mtoto mlemavu vitu kama vile vimewachia watoto wanaosikia ama watoto ambao wana uwezo. Ameweza kufanya vile, sisi tunaona kama ni dhiaka, ni mchezo. Aliweza kutoka hapa kaenda Nairobi, akifika kirudi ananiambia mimi ni Mr. Kenya. Kama wazazi tunaona urongo urongo, lakini tuliweza kuona picha. So baadaye akaweza kwenda kitengo chengine ambao aweza kwenda Afrika nzima, aliweza kushinda. Kama familia na jamii yote tumeweza kufurahi.
Tumefurahi sana, tumefurahi kupita kiwango, na kweli ni hakikisho, na nawapa wengine walio na watoto walemavu wasiweze hata kuwaficha, wasiweze kuwa na shaka. Kuna mambo mazuri baada ya hapo. Mlee, mkuze, mpeleke shule mahali inapowezekana, mpe mafundisho mema, mpe mapenzi. Mlemavu, tuseme tu ukweli, aliye na mtoto mlemavu, mlemavu ni mzito. Unapomfanyia jambo ataona wewe umfanyii vyema, kisha kwa yeye ni mlemavu. But kama wazazi tunawahimiza msichoke. Lazima mtu aliye na upungufu unapofanya jambo anaona umfanyii sawa. So leo nimesimama hapa nawapa dunia nzima hakikisho kuwa mtoto mlemavu anaweza. Tulivyoenda Dar es Salaam tuliambiwa deaf is clever, deaf is handsome, deaf can. Mlemavu anaweza. Hakuna kitu mlemavu hawezi. Ukiweza kumpa mapenzi, ukiweza kuwa naye karibu, ukiweza kumpa elimu, ukiweza kumuingiza. Mimi mtoto wangu sikumfungia. That's why mtoto wangu hata akienda nje huweza kujoke na jamii. Usimfungie mtoto mlemavu. Mtoe nje ndio akili itaweza kufunguka. Labda ile talent ukimfungia wewe huwezi kuiona. But akiweza kutoka nje anaweza kuonekana ile talent yake na anaweza kumfikisha mbali. Leo tumesimama hapa, mtoto wangu baada ya kutoka Dar es Salaam yuaenda Brazil. Mimi sijawahi hata kwenda Tanzania. Leo nimeweza kwenda kwa ajili ya mtoto ambao si mzima, ni mlemavu. Ni raha ya aina gani? Leo nataka kwenda Brazil kwa ajili ya mtoto mlemavu. Mimi sijakwenda international, lakini leo ningekuwa nimemficha mtoto wangu nikamfinyilia, leo singekuwa na furaha na watu kuja, hata mheshimiwa kuja kwangu ndani ya nyumba amekuja kwa ajili ya mtoto wangu ni mlemavu. So amizo langu ambao nitaweza kutoka through my son, tutatoka nje tuutoe wa mama ama wazazi ambao wameweka watoto wao ndani ya nyumba. Hilo ndio jambo tunalifanya. Tutakwenda door to door. Bora tupate mtoto mlemavu tutamtoa. Kama ana uwezo tutakwenda kwa mheshimiwa aweze kutusaidia na ule mtoto aweze kupata manufaa.
Mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu katika bunge la kaunti ya Mombasa, Ramla Said, amempongeza na kuahidi kuwa ataendelea kuunga mkono walemavu wote walio na azma kama yake.
Kama tunavyojua, walemavu kwenye jamii wanaonekana kama ambao hawana uwezo wowote. Leo ni mfano mkubwa huu kuonyesha jamii kuwa walemavu wana kipaji, wana vipaji kila aina. Si kitambo tumepokea mlemavu ambaye ameshinda para mingine, mambo ya boti, mwanamke tena, na alikuwa miguu yake haifanyi kazi, na akashinda kawa number 6 internationally from Mombasa. Leo from Mombasa tuna Mr. Deaf ameshinda number 1 Afrika nzima. Hii ni mwito wa wazazi wenye watoto walemavu wasivunjike moyo. Kila mlemavu ana talanta yake. Leo tuna mifano mizuri tuonyesha jamii kuwa walemavu wanaweza.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullah.